اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'du. Ikhwani wa akhwati fillah, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada kipenzi cha umma si mwingine Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Wapenzi watukufu mnaofuatilia Maalim Shabani popote pale mlipo, leo tumekuja tena, ama leo ama siku ya leo tupo katika maswali, kujibu maswala mbalimbali ambayo tumeulizwa. Watu huja huuliza maswali. Maalim Shabani, mimi huyu bwana ana swali na tunapenda kuja kuyajibia hapa kwa sababu ya kupata faida. Ndani mwe kuna vitu vingi sana huwa tunanufaika navyo. Ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufadhilisha sisi watu baadhi yetu kwa baadhi. Hili halina upinzi, halina ubishi. Kama hakufadhilisha mwenzako kipesa, atafadhilisha kiilmu. Kama hakufadhilisha kiilmu, atafadhilisha kwa namna yoyote ambayo Allah Subhanahu. Lakini sisi wenyewe tumefadhilishana baadhi kwa baadhi. Hata yule mtu wa chini unayemuona wewe kwamba yuko duni, hana uwezo wowote, hajasoma, hana hiki, hana hiki, hana hiki, lakini ukweli wa mambo kafadhilisha. Utamuhitaji wewe yule umtume wewe mwenye nacho. Umeshanifahamu vizuri eh? Jiulize, kama watu wote Allah angetupa uwezo wa kumiliki maghorofa, nani angemtuma mwenzake? Au wote tungekuwa masikini watupu, nani angepata kwa mwenzake? Ingekuwa mtihani. Sasa mara nyingi sana tunapenda kuja kujibia haya masala hapa, lengo na makusudio. Wengine pointi ninayotaka kuikusudia hapa kwamba kufadhilisha, kuna watu Mungu amewapa utambuzi sana. Unaweza ukazungumza kitu basi akafuatilia ile mada, kuna kitu lazima atapata maswali mle ndani mwe, na si watu wote ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa nguvu hiyo. Kuna mwingine anaweza kusikiza darasa hapa akasikiliza akafurahi tu akacheka, lakini asiondoke hata na kitu kimoja. Kuna mwingine ukizungumza darasa tu, kama umehamisha kwenye kichwa chako yeye, umehamisha kichwani mwake. Kwa ajili hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba kwa utukufu wake na mapenzi yake kwamba atuwafikishe yale tunayoyasikia tuweze kuyafanyia kazi na tuweze kustafidi nayo. Swali lililoulizwa na ndugu yetu huyu, yeye anasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maalim Shabani, mimi najitahidi natekeleza ibada ya sala tano, na pia na swali alhamdulillah sala tano, nafunga mara nyingine hadi saumu za sunna, mara nyingine nafanya sana adhkari unazotuelekeza katika mitandao, katika chaneli yako, na alhamdulillah najitahidi kuamka usiku, lakini bado maradhi yanaendelea kunisumbua. Mimi nifanyeje? Allahu akbar. Ndugu mtazamaji, Mwenyezi Mungu akuafu inshallah. Anasema anajitahidi yeye kufanya adhkari, anasoma Qur'ani, anafanya hiki, yale tunayoelekeza YouTube anafanya, lakini bado mashakili hayajamuisha, mashakili katika mwili wake. Ndugu yangu mtazamaji, bado la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizo adhkari zako unazofanya wewe, hizo dua zako unazozifanya wewe, na Qur'ani yako unayoifanya wewe, na kumsalia mtume kwako na swala yako, na bado unamwomba Mwenyezi Mungu akuondoshee maradhi au kama ni mashetani au yanayokusibu, lakini bado unakuta kwamba hakuna matokeo yoyote. Wallahi matokeo hapo yapo, matokeo yapo. Dua, Mwenyezi Mungu ndo anajua kutupa kile kilichokuwa bora kwetu sisi kuliko sisi wenyewe tunavyovihitaji bora katika nafsi zetu. Yawezekana dua unayoomba Mwenyezi Mungu akakubakishia maradhi yako hayo hayo, wewe huwezi jua. Yawezekana wewe ulipangiwa upate stroke nzito, au inawezekana uo uadui unaotumwa sivyo wewe hivyo ulivyokufika. Kwa sababu mpaka unapata istidadi ya kuswali, ya kusoma Qur'ani, ya kumswalia mtume, ya kufanya adhkari, hiyo nguvu unayoipata hapo hiyo Inawezekana saa nyingine kwa hizo adhkari unazofanya zishapangua mashambulizi mengi mno. Hiyo inayokukuta saa nyingine ni miongoni tu mwa rasharasha, japo inakutesa. Mimi ninachokuhusia ndugu yangu uliouliza hili swali, usiache adhkari, usiache kumswalia Mtume, usiache istighfari, usiache kusoma Qur'ani, usiache swala. Usione kwamba yale maradhi hayakuondoki. Inawezekana yaliyokusudiwa yakufike sio hayo. Huenda saa nyingine maradhi yaliyotumwa kwako na ubaya huo mzito uliotumwa kwako ilikuwa ni wa kukuangamiza wewe, viungo vyote ukuvunje vunje, ukuweke pale, usiwe na kauli yoyote. Hii dua unayoifanya inawezekana ndio imepangua, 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 ndo Allah amekubakishia hayo maradhi. Na mara nyingine Allah amekubakishia maradhi hayo kwa mapenzi mazito, anajua akiyaondosha hayo maradhi inawezekana tena unakuwa sio mtu wa Qur'ani, utakuwa sio mtu tena wa adhkari, sio mtu wa salatu ala nabi, sio mtu wa swala tena. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala ana hekima na anatujua sisi kuliko sisi wenyewe tunavyojua nafsi zetu. Allahu akbar. Kwa ajili hiyo ndugu yangu uliouliza hili swali kwamba wewe unafanya adhkari, unamsalia Mtume, unafanya mambo kadha wa kadha, lakini bado maradhi yako hayapoi. Ndugu yangu, nakuomba kwa ajili ya Allah, usije ukaacha, usije ukapuuza, japo na maradhi yako hayo, hujui saa nyingine lililokopo lililotumwa kwako ni kubwa zaidi. Inawezekana ulikuwa upate stroke, sasa inawezekana wewe mtu kukaa kitandani, sasa ilikuwa mtu sio kusema, si mtu wa kuzungumza tena. Lakini huruma ya Mwenyezi Mungu na kwa kupitia hizo dua unazozifanya ndio Mwenyezi Mungu kapangua, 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 kakubakishia hayo ili lengo uendelee kufanya hizi adhkari, usije ukaacha. Kwa sababu Allah huenda akikuondosha ule mtihani moja kwa moja vup, ukawa sasa uko vizuri, humu popote. Inawezekana hata swala utaanza utaacha, inawezekana hata funga utakuwa utaacha, inawezekana hata kumswalia Mtume utaacha, kusoma Qur'an utaacha, ili Allah aendelee kukubakisha kwenye rehema hiyo ya amali, hatimaye huenda akakulipe janna, ndio ameendelea kukubakiza na hayo maradhi. Nadhani swali nimemjibu ndugu yetu huyu, lakini limetupa faida na wengine kusema kwamba Mungu hawezi ajibu mambo yako vile vile, hasha wakala, unajibiwa, ila ujibuji wa Allah una hikma, kwa sababu Allah hutupa vile vyenye kheri na sisi huwa hatuvijui vile vyenye kheri zaidi na sisi kuliko anavyojua Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana kuna mtu mwingine anaweza akaomba Mwenyezi Mungu na kuomba nijalie niwe tajiri, lakini siku kisha kuwa tajiri ndio siku tutakwenda kukukamatia maklabu. Wewe baa ushikiki, kwenye mapombe ushikiki. Siku ambayo Allah atakayekupa utajiri, siku atakayekupa utajiri ndio siku ambayo utakuwa usalimii watu, hujui watu hali, uishi na watu vizuri. Kila mtu asiyekuwa na hela ni mpumbavu, hajui kutafuta. Ndio maana Allah amekubakisha kwenye hali yako hiyo, mahangaiko makubwa, lakini Allah amekubakisha kwenye level fulani. Ile level saa nyingine uliyokuwa nayo bado unashukuru kwa Mungu na unaendelea kuomba Allah, anataka umuombe zaidi pia akakupe na janna. Hizo ndio hekima za Allah subhanahu wa ta'ala. Hata ukiona wewe unafanya amali nzito nzito, unafanya ibada, lakini bado uko kwenye mashaka, jua wazi Mwenyezi Mungu kuna mambo mawili wewe. Huenda Allah anakuhifadhia kuwekee akhera, huenda Allah ameidhibiti kutokukupa, najua akikupa ndo unatoka moja kwa moja kwenye rehema ya amali. Kutoka kwenye swala sheni balaa, kutoka ukaacha kumsalia mtume maisha yako humjui mtume ni balaa, kuto kufanya adhkari ni balaa. Kwa ajili hiyo ndugu yetu aliotuuliza swala letu hili, tuomba Mwenyezi Mungu akupe subra na akupe uvumilivu uweze kustahimili. Watukufu wa Islamu, nafikiri swala la ndugu yetu hili tutosheke nalo na iwe ni sababu ya kunufaika na imekuwa ni sababu na sisi wengine kunufaika hapa. Nafikiri si yeye tu, inawezekana hata wewe pia una mashaka kama haya. Adhkari wafanya, Qur'ani wasoma, lakini bado kichwa kiache kuuma, mgongo uache kuuma, mwili uache kuwaka moto. Inawezekana hiyo level unaoipata ya kuwaka moto miguu ni level ya mwisho kutokana na ubaya mzito ambao uliotumwa kwako. Mwenyezi Mungu atujalie husnul khatima. Mwenyezi Mungu atujalie ni watu wenye kuelewa yale tunayoyazungumza. Mazuri yaliyozungumzwa ni taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama kuna mapungufu haya, hii inatokana tu na upungufu wa kibinadamu na nafsi na shetani. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na nafsi na shetani, kwani nafsi siku zote inaamrisha tu uovu, kama Allah alivyosema kwenye Qur'ani, inna nafsa la ammaratun bisu'i, hakika nafsi siku zote inakuamrisha zile sehemu mbaya mbaya, kitu kile kibaya ndio inakuamrisha useme, kile kitu kibaya ndio inakuamrisha ufanye. Naam, Na shetani naye ndo hivyo hivyo, kama alivyochukua ahadi mbele ya Mwenyezi Mungu, nitawakalia mbele yao, nyuma yao, kushoto kwao, kuliani kwao, naam, kuhakikisha hawakudhukuru wewe. Kwa ajili hiyo ndugu zanguni, mazuri yaliyozungumzwa ni taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala si kwa uchamungu wangu na uhodari wangu, na mapungufu yaliyozungumzwa hayo ni mapungufu yangu ya kibinadamu. An-nuqsanu lana wal kamalu lillahi. Nikutakia utazamaji mwema. Hapa tuna limau mujarabu mixer. Watu wanauliza hii limau ni dawa ya nini? Limau ndugu zanguni ni dawa inatibu maradhi mengi, hata wale wenye tatizo la nguvu kidogo hawajachangamka changamka, wanaweza kuchukua hii wakatumia na wakachanganya na tangawizi mbichi. Utakapoinunua nitakupa maelezo inshallah. Ibtalu sihiri hii kwa ajili ya uchawi ulio tumboni au mwilini. Mafuta Hizbul Bahari kwa ajili ya miguu kuwaka mwili kuwaka moto, iwe miguuni iwe mikononi, na mwili kuwa na ganzi au kuchoma, tutatumia mafuta Hizbul Bahari. Hapa tuna mau shifa. Haya ni mau shifa, hata ni maji ambayo yaya yanatibu maradhi mengi sana, yashai kumkamata mpaka mchawi Mozambiki, huweza kurashia hata kwenye chombo chako, kwenye nyumba yako, vyovyote vile unavyosibiwa. Hanjari tunayo dawa hii ni ya pumu. Wale wenye kusibiwa maradhi ya pumu waje kutumia hanjari. Hapa pia tuna dawa hii inaitwa dawa ya radi. Hii ni dawa ndugu zangu, ni yenye kurudisha akili kwa yule mtu aliyosibiwa na maradhi ya kijini, amekuwa akili zake haziko sawa sawa, akitumia hii dawa ya radi kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, itamsaidia. Hata yule mtu amepata na majini lakini anafanya ukorofi, anavunja vitu, anavunja, anataka kutoroka, kukimbia, muda wote mmemfunga tu kamba, basi ipateni dawa ya radi aitumie. Hiyo hali ya kumfunga kamba itaondoka moja kwa moja kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni dawa mujarabu sana. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani kutokea Ummu Shifa. Hatuna la ziada, tuwatakia utazamaji mwema. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.